Baada ya Rais William Ruto kuteua makatibu wasimamizi 50 katika wizara tofauti, kumekuwa na hisia mseto katika sehemu mbalimbali humu nchini.
Pesa ya umma itatumika kulipa ma CS wameongezwa, na pia kuna positions kwa serikali, kuna watu wengine hawana kazi kama manurses, but serikali imeamua kuchagua ma CS.
Si ati serikali imechagua watu wengi ndio wakule pesa ya Wakenya. Hapana, ni vile kuna kazi mingi kwa serikali.
Katika eneo la Nyanza, wanasiasa watatu waliokuwa washirika wa zamani wa kiongozi wa Azimio Raila Odinga wametetea uteuzi wa waliotoka eneo hilo, huku wakikanusha madai kuwa wamezawadiwa baada ya kujiunga na chama cha UDA.
We must unite because what somebody is trying to do is to whip the emotions of people and saying, "You see, we are excluded." And then he puts you in a corner somewhere, and at the end of the day, you find that there's no growth in the community.
We went to State House to engage the president on terms of economic development of our area. We did not go there to seek for any other thing or any other offices.
Hata hivyo, wafuasi wengine wa UDA huko Nyanza wamelalamika vikali kuhusu uteuzi huo, wakidai kuwa Rais Ruto hakuwakumbuka wale waliopigania chama, kwani waliofaidi ni wale waliojiunga na chama dakika za mwisho.
The party should consider that the 11,000 votes that were gotten from Kisumu County, there are those people who actually did their best.
Mbali na hayo, sherehe zilishuhudiwa katika barabara ya Nakuru Nyahururu, eneo la Bahati, kaunti ya Nakuru.
Kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kumpea Mheshimiwa Kimani Ngunjiri kazi ya CAS, kwa sababu tunajua Kimani ni mchapakazi.
Katika kaunti ya Nyeri,
Kenyans must swallow the bitter herbs and understand that the magnitude, the nature and the capacity that is required for the work that is lying idle and needs to be done and to jumpstart the economy, we need people in these offices.
What we continue urging the president and of course his deputy is that with more appointments coming to also try and look and try and give us more women.
Wateule hao 50 sasa wanatarajiwa kufanyiwa tathmini na bunge. Harriet Chimea, Runinga ya K24.